Nataka tukaangushe ngome, nataka tukaangushe ngome za kuzimu, nataka tukaangushe ngome zote za kushindwa. Maana Bwana wetu ni mshindi na anasema anaketi katika kila sifa. Ili tunapoisifu, ngome zinaanguka, falme zinaanguka, na ufalme wake unasimama na kuimarishwa. Yeye ni Bwana afutaye machozi, yeye ni Bwana atendaye maajabu na ishara. Nataka kusikia vigelegele na shangwe kwa Bwana. Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana ataokoka. Ninataka tukalitaja jina la Yesu, tukaokolewe na shida, tukaokolewe na magonjwa, tukaokolewe na kila madhaifu yetu. Maana yeye ni Bwana atuokoaye. Tuko hapa kukuita Bwana, tuko hapa kukuita Yesu.
Hivyo vigelegele havitoshi kwa Bwana, amsha shangwe, amsha shangwe na vigelegele kwa Bwana. Amsha tena shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele na vigelegele tena kwa Bwana wa mabwana. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya, amejibu maombi.
Shangilia Yesu tena. Basi kwa wakati huu tutaenda kuisikiliza kwaya ya New Chemchem. Haraka kidogo, wanakwaya fanya haraka kidogo.
Ulipoketi, mwambie Yesu, usinipite mchana wa leo, sema nami. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi
Lakini pamoja na jioni tutakuwepo. Nataka nikuletea habari njema ya mchana wa leo. Na habari ya leo sio nyingine. Kila aliyeenda kinyume na wewe mwaka huu tunampindua kama Abimeleki. Hebu sema katika siku 9 tu kabla mwaka hujaisha. Sema nitasimama mbele yao. Unaweza ukapiga makofi vizuri. Wakati anapiga anasema sema na uzima. Nilisema hapa njoo tu hapa. Yaani baada ya dakika chache kutoka sasa, yale mamizigo yote leta hapa. Yale maumivu, yale magonjwa leta. Na tunakamilisha somo la Gideon. Somo la nani? Makao mapya hoye. Hebu makao mapya nipungie mkono na wewe kama unaelewa vizuri. Hebu kanisa zima nipungie Mungu kweli kwa kuamini Mungu anatenda. Haleluya. Yes. Wangapi walibarikiwa na somo la Gideon? Sijasikia vigelegele kama walibarikiwa na Bwana. Haleluya. Wangapi wanasema mchungaji ndio arudie tena? Kuna madhabahu nyingine jana tumezipiga mateke zikaanguka, alafu mtu mmoja akajenga jana. Hebu piga Yesu makofi ya Mungu sana. Wangapi walikuwa na jana Morning Glory? Ile Morning Glory jana. Jana kuna somo nifundisha, sivyo? Nikasema nesi ile nyumba ipauliwe. Kinywa cha Baba ni sheria. Jana tunatoka kanisani, oh, tukakuta mambao yamejazwa pale nyumbani, mbati ya sauti imeletwa. Tunapoongea na wewe sasa hivi yuko kanisa, lakini nafikiri kuna mafundi wanajenga kabisa. Mami ndani yako ni jana asubuhi. Na tafsiri sana ile neno ambalo nilikuwa naongea mpaka nikakuta nimepointi, nilikumbuke, nitalikumbuka baadaye. Alafu nitalipointi kwako. Kila kilichocheleweshwa mwaka huu kitokee. Hebu nipe mkono, sema kwa neno la Baba napokea. Yakaisha maneno katika jina la Yesu Kristo. Sasa kuna anayeitwa Abimeleki. Sema kiongozi Abimeleki. Sasa huyu Abimeleki ndiye mtesi mkuu wa nani? Wa Gideon. Nafikiri wiki kama mbili mmenibariki. Nimefundisha Gideon vizuri mno. Na kuvunja madhabahu, mmenielewa. Na watu wengi wameniambia, mchungaji, tunaomba urudie tena. Lakini Bwana akitaka nitarudia. Ila walionielewa mambo hadharani. Kila mtu anaenda kupokea nafasi. Kila mtu atapokea kusudi. Kila mtu atapata heshima. Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja jana. Chemchem, Mungu amebariki sana. Akaniambia Ijumaa kanisani kwake alienda waumini wakakuta karibia wote wamesafiri.
Haleluya. Sema sisi hatusafiri sisi. Hii kanisa haina likizo. Kwa kama unategemea likizo kwenye hili kanisa imekula kwa. Hapa ni kazi ya Yesu mbele kwa. Leo kuna watu wameenda makanisa mengine kwenda kutoa shukrani zao. Tuna imani Mungu amekusaidia na wewe utatoa shukrani ya kishindo mbele za Bwana. Baada ya kumaliza somo hili nitavunja madhabahu mara mbili kidogo, alafu nitatangaza baraka kwako. Wangapi anasema nimalizie? Haya. Fungua na mimi kitabu kile cha Waamuzi mlango wa 9. Kuna mstari tutasoma pale. Sasa kabla sijasoma niangalie. Tazama. Wakati natamani mkiongea niongee kwanza msingi alafu niendelee. Amen. Hebu mtu aseme yoyote aliyeenda kinyume nami
Yeyote aliyeenda kinyume nami kwenye maendeleo ya nyumbani kwangu mwaka 2023 nitampindua kama Abimeleki
kwenye maendeleo ya nyumbani kwangu mwaka 2023 nitampindua kama Abimeleki alipowapindua
alivyowapindua
wale Buruji, wana wa Buruji.
wale Aburuji, wana wa Buruji.
Haleluya. Kwa nitakapokuwa nasimama hapa leo narejesha tu.
Amen.
Kwa nikirejesha nyumbani kwako kweli na sai. Ofisini sai. Kazini kwako sai. Kazi yangu ni kurejesha vilivyopelekwa na Abimeleki. Amen. Okay. Kuna kitu kinachoitwa ninachokiwaza sicho mwingine anachokiwaza, au ninachokijenga sicho mwingine anachokijenga. Sasa haya ni maneno ya mtu mmoja anaitwa Abimeleki. Yaani baada ya Gideon kuvunja madhabahu, kuna roho ziliinuka kinyume na yeye ili zipige ile madhabahu ya nani? Ya Gideon. Jamani, si ni wiki mbili tumepambana na hiyo somo. Ndio nahitimisha sasa na kurejeshea kurudi kwenye kusudi. Amen. Nikamuuliza Mungu, huyu mtu anaitwa Abimeleki, mbona ametikisa sana kwenye hichi kitabu cha Agano la Kale? Huyu mtu anaitwa Abimeleki. Hebu sema ni kama nani? Saidi anaulizwa kama nani? Abimeleki ni watoto wa Gideon walioelewa kazi ya Gideon, wakainama katika moyo wa mwili, wakainuka katika moyo wa roho. Walipomwinukia Abimeleki, wakamwambia Abimeleki, huyo mtu anayetawala juu yetu ni kama nani? Gideon akanyanyuka, wakatafuta aliyevunja madhabahu, wakauliza ni nani aliyetenda jambo kama hili? Wakasema ni Gideon mtoto wa jamaa. Walipogundua ni Gideon, wakamwambia babake, sasa tunataka mtoto wako Gideon aje afe, maana ameharibu madhabahu yetu, ameharibu pale tunapotolea sadaka zetu, ameharibu pale tunapotolea maisha yetu. Wakatuma sauti kwa jeshi la ule ukoo, wakasema kufumba na kufumbua, tunamuua Gideon. Na mimi nasema ukiwa unanisikiliza, yoyote aliyetangaza ufe, yoyote aliyetangaza upotee, yoyote aliyetangaza maisha yako ya mateso, kuna sauti inaongea mbele za Bwana, inaenda kupindua kila sauti, inaenda kupindua kila malango, inaenda kupindua kila miungu, inaenda kupindua kila ishara ya kwamba Bwana anasema yule aliyevunja madhabahu yale mashetani anasema auawe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huko kuna mtu anasema, kuna watu wamevunja madhabahu yetu, kuna watu wameondoa vitu vyetu. Wale wazee wa ukoo waliposhtuka ni mtoto fulani, eti ndiye anataka kutawala kuliko sisi, eti ndiye anataka kuonekana kuliko sisi, eti ndiye anataka huyu mtu anatamani kuuteka kuliko sisi. Haiwezekani. Kikao cha kuzimu kikakaa, kikao cha baraka kikakaa, kikao cha tesoko kikakaa. Oh, na mimi naongea kama Bwana ashinde. Haijalishi wamekaa jana, haijalishi wanakaa tarehe 30, haijalishi wanakaa usiku wa leo, haijalishi wanakaa kama walivyozoea kukaa. Kuna mtu anaongea kama Gideon, kuna mtu anaongea kama mvunja madhabahu, kuna mtu anaongea ya kwamba yule aliyeandikiwa kufa, Napiga moto kule, napiga moto kule, napiga moto kule, napiga moto kule. Ninakutangaza wewe kwa jina lako, nenda kawapiga Mimaleki, kawapiga Wamidiani, kawapiga Maashera, kwa sababu ninachokijua yuko mtu mweza kwenye familia, na huyo mtu anayeweza, nataka nikwambie, wale wanaofanya vizuri mara nyingi
Hawaishi. Usinichukie sana nikufundisha. Kuna maana nataka nipatonyeshe kidogo tis. Alafu nishapatonyesha tis. Natangaza hakuna kufa. Kaangalie familia nyingi. Wale wanaofanya vizuri wanakuja na maono, wanakuja na malengo, ndio wanataka kuondoa aibu. Wale watu wanakufa. Wasipokufa kimwili, wanaporomoka katika ulimwengu wa maendeleo. Wasipoporomoka kwenye ulimwengu wa maendeleo, wanaporomoka kwenye ulimwengu wa yani hawawezi kutrendi. Na huyu jamaa anachokisema, anasema hivi, ni mtoto wa Gideon, ambapo huyu mtoto wa Gideon yeye amefanya kitu kisichofaa. Ninaomba mtu mmoja amsaidie aliyeleta ule mnyama, ampeleke kule ofisini. Saidia kumfungua alafu mpeleke pale ili apate utulivu kidogo. Makofi kwa ajili aliyemleta. Tafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Paza sauti, sema
yoyote aliyeandaliwa kwenye familia yetu ili ondoa aibu,
hebu sema hatakufa. Hebu sema hatapotea. Hebu sema hatafilisika.
Sema atainuka, atastawi, atatangaza. Hebu pige vigelegele akiwa ametangaza kwa jina la Yesu. Ya kama Bwana anasikia, ya kama Bwana anasikia, ya kama Bwana anasikia. Hebu piga vigelegele kwa ajili yake, kwa ajili yake, kwa ajili yake. Lazima kuna
Tunaye watu nyumbani kwetu, mtumishi, walikuwa wamejipanga kuja kutoa vitu kwa ajili ya utukufu wao, lakini wale ambao tuliona wanainuka walipigwa na wamekuwa maskini. Mimi natamka leo kabla sijaanza kufundisha, hakika yake, kama ni mtoto wako arudi barabarani,
kama ni mume wako arudi barabarani, kama ni biashara yako irudi barabarani, kama ni kazi, kama ni chochote kinacholeta maendeleo, kinacholeta mafanikio, kirudi, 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 kirejeshe, kirejeshe, kirejeshe kwa jina la Yesu. Kilete na maendeleo yake, kilete na utajiri wake, kilete na mafuta, na mafuta, na mafuta, na mafuta, na mafuta, na mafuta. Oh, wale watoto wanaendelea, wenye maendeleo hawatakufa, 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 hawatakufa. Natabiri leo, natabiri leo, yule mume wako aliyetangazwa kuinuka hatapotea katika jina la Yesu. Oh, naipiga hiyo sukari, naipiga hiyo presha. Wakati watoto wanainuliwa, unashangaa unaambiwa una presha, unashangaa unaambiwa una sukari. Haiwezekani Bwana, lazima ule mema ya nchi, lazima ule mema ya nchi, lazima ule mema ya nchi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inuka, kwa sababu Bwana ameweka kitu ndani yako. Endelea kuinuka, endelea kuinuka, endelea kuinuka katika jina la Yesu. Endelea kuinuka katika jina la Yesu. Endelea kuinuka pale, endelea kuinuka pale. Kuna mtu aliweka jiwe kwenye barabara yako. Lile jiwe linapigwa mateke kwa jina la Yesu. Yule aliyezuia maendeleo yako piga kelele, sema njoo. Njoo. Naona maendeleo yanakuja. Naona mafanikio yanakuja. Ninaona baraka zinakuja. Naona mafanikio, mafanikio, mafanikio. Yale mafanikio lazima yaje.
Lazima mafanikio yaje, lazima jina lako litreni. Hebu kila mtu aseme I am super brand.
Kama yupo anayesema afe, kama yupo anayefurahia kuona nyumbani kwako wachawi wanalala hapo, ninazungumza kwa jina la Yesu Kristo, hao wachawi na hao waganga na hao washirikina na hao wakuzimu, kanyaga, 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 kanyaga.
Wala haingia akilini kwamba miaka yote unawaza kama kuku. Sema haingia akilini kwamba mimi nawaza kama kuku. Kuku anawaza chakula anachokiona leo, lakini mwanadamu anaiona kesho. Na kurudishia amani ya mwanadamu, na kurudishia ufahamu wa mtu. Sasa hapa Abimeleki anasema hivi, Abimeleki, nipunguzie miezi kidogo ndio nakusumbua. Anasema hivi Abimeleki, anasema ule mstari wa 50, sitapataja ni wapi ili usome unisikie mimi nikusomee. Niangalie mimi, nisome mimi hapa. Sema tamko linatolewa.
Tamko linatolewa.
Mwaka huu umenitesa,
Mwaka huu umenitesa.
Mwaka huu umenisumbua.
Mwaka huu umenisumbua.
Sema tamko litolewe.
Tamko litolewe. Aiwe.
Kuna watu wanatazama kwa njia ya mtandao na wenyewe wapone katika jina la Yesu. Ndipo Abimeleki alipokwenda Thebesi, akapanga kinyume cha Thebesi na ukuta. Nyosha mkono wako. Sema yoyote anayenijia nyumbani kwangu
Yeyote anayenijia nyumbani kwangu
akakuta maendeleo fulani,
akakuta maendeleo fulani,
akakwazika,
akakwazika,
hata nijia kinyume.
Hata nijia kinyume.
Sema tena, yoyote aliyeniona
Yoyote aliyeniona na kimoyomoyo akagundua nimempita,
na kimoyomoyo akagundua nimempita, hataenda na mimi kinyume.
Hataenda na mimi kinyume. Iwe.
Mwaka mpya sasa vigelegele huko. Ni lazima vitoke huko. Yeah. Mwaka mpya nataka mwazike wale. Nataka niwaunganishe na mtu ataambia atakao upande huu. Sauti ya mwaka mpya iwe juu ya yaani harusi uwe na fujo. Abimeleki, sikiliza, Abimeleki anafaulu kumpindua jamaa kwa sababu aligundua mwanzo wake na mwisho wake. Alipogundua alipoanza, yeye akaenda akaanza nyuma ili wakutane katikati ili amdhibiti. Sasa mimi nasema alipofanikiwa kwenda kinyume, Roho Mtakatifu si unaruhusu nishuke hapa chini. Amen.
Amen.
Nataka nikufundishe kitu mtumishi, marejeo.
Amen.
To the real yes. Anasema akafanikiwa kwenda naye kinyume. Yaani alitengeneza njia zako akaziingilia zile njia. Yaani unasema lete panga, yeye analeta shoka. Lete kisu, anaenda kuleta ule msumeno wa kuchana nini? Mbao. Lete kijiko, analeta bele. Muda mwingi akawa na hasira nyingi kuliko muda wa kuplani. Zuia kichwa chako kisiguswe na Abimeleki, kwa sababu atashinda Abimeleki, alafu akishashinda wewe utavunjika moyo. Biblia inasema alipoenda nao kinyume. Hebu soma. Soma mstari wa 50.
Ndipo Abimeleki alipokwenda Thebesi, akapanda kinyume cha Thebesi.
Sema akapanda kinyume. Niangalie. Sema mchungaji, kuna wachawi wapi?
Mchungaji, kuna wachawi.
Mchawi haendagi hivi. Sawa. Mchawi anakuangalia kama vile mnaangaliana, kumbe mwenzako anapanda tu hizo ngazi. Anapanda hizo ngazi. Anapanda hizo ngazi. Anapanda hizo ngazi. Sasa Abimeleki yeye alijifanya yuko na wale watu wa Israeli. Hebu sema kimacho macho tunaonana. Sema lakini kimwendo. Kuna anaenda mbele na kuna anayerudi nyuma. Safi sana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo Abimeleki anatembea, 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 anatembea. Kumbuka Abimeleki ana hasira ya Gideon kuwaokoa wana wa Israeli. Kwamba kuna mtu ametuvunjia nini? Madhabahu yetu. Hebu sema wanahangaika. Yaani wakikaa kuabudu hawawezi. Wakitoa sadaka za mwaka hawana pa kutolea. Nani amevunja? Gideon. Na Gideon ni mtoto wa jamaa mmoja hivi. Wakasema sasa tumekuja nyumbani kwako tunamtafuta huyo mtoto wako anaitwa nani? Gideon. Sasa kusema wakija kumtafuta hawataona mtoto wangu.
Hawataona mtoto wangu. Kwa jina la Yesu.
Kuna mtu anasikia anatamani kulala. Usilale hapo. Andaa maji, maji na machoni. Tunafundisha somo gumu sana hapa na kuvunja madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sema aliye kinyume nami. Sema namtokea kwa mbele. Ataona neema yangu. Iwe anatamani kukuona au hataki, akisema Bwana hakuna awezaye kupinga. Kama kuna yule aliyeandaliwa ainuke. Yaani kama Mungu anakuona ni wewe na uinuke. Ili mradi anasema hivi, saa tunainuliwa, saa tunafanikiwa, saa tunatamani kushinda. Israeli anaambiwa usiwe na majivuno, usiwe na kelele, usiwe na kujiinua, maana maadui zako wako kinyume nao. Yaani kama ndiyo baraka uliopewa, usitishie nayo watu wengine, usipige vyakula vinavyonukia kuliko watu wengine. Maadui ulio nao ni wengi, wanaitafuta nyama yako waile. Daudi anasema hivi, bila sababu yoyote, sababu yoyote wamenichimbia shimo, bila ugomvi wowote, anasema hilo taifa liondolewe, lakini nasema mtaishi. Soma tena, soma tena. Nataka nifundishe. Soma tena.
Ndipo Abimeleki alipokwenda Thebesi, akapanga kinyume cha Yebesi na kuutwaa.
Asante Yesu.
Lakini ndani ya
Kuna kitu Mungu ananiambia shuka sasa. Unaweza ukasema ameambiwa shuka, kwani mlango si wazi? Mimi sio kama wewe. Serikali yangu mimi, cheo changu kitakuwa kikubwa. Siwezi kushuka hapa kama ulinzi hawajashuka. Kwa hiyo sijashuka, maana yake wameshaangalia usalama huko. Amen. Nipe sikio sasa nikufundishe. Kaa, kaa, unasoma kaa, alafu sema ukiwa umekaa. Nikuelekeze. Kila mtu aliyefanyiwa kinyume mwaka huu. Leo ni Jumapili ya mwisho kabla tujaona mwaka mwingine. Jumapili nyingine kama leo ni tarehe 31. Sawa sawa. Ile Jumapili ya 31 ile ni ya kuweka, sema ni ya kushona gunia. Leo najaza vitu kwenye gunia. Mwenye kazi apate cheo. Mwenye shamba iongezeke. Mwenye mifugo ijae. Mwenye biashara akatreni katikati ya wafanyabiashara wengine.
Nimetawaliwa, nimefanya vile. Wewe na huyo anayekufundisha huo ujinga, kaa nyuma. Mimi nimeambiwa nitatembea kama Yoshua. Sikiliza. Kila mahali utakapokanyaga kwa miguu yako, sio kwa miguu yetu. Kumbuka hiyo, ni kwa miguu yako. Tofautisha miguu yetu na miguu yako. Mwaka kesho ni mtu anapita, sio wewe. Mwaka kesho atapita shujaa. Mwaka kesho ni mwaka wa mashujaa. Mwaka kesho ni mwaka wa utulivu, mwaka uliokamilika. Maana yake kama ni vita na kuzuia, alafu nitatembea katika mwaka. Sasa akisema kila mahali, hebu sema kila mahali. Ile neno tu kila mahali. Akishasema tu kila mahali, maana yake kwenye biashara na kanyaga, kwenye kazi na kanyaga, ofisini na kanyaga, shuleni na kanyaga, kwenye utukufu na kanyaga. Naenda kinyume na wote walio kinyume na malengo nilionayo kwenye mwaka 2024, lazima utende na upite katika jina la Yesu Kristo. Gideon ni nani? Huyo mtumishi anayetangazwa ni nani? Alafu anaposema huyo mtoto aliyevunja madhabahu tutamuua. Hivyo unafikiri kwenye familia yako watoto ulionao unapotamani kuwasomesha alafu apate kazi baba, unafikiri ni mchungaji anahusika? Hakuna mzazi ambaye anatamani kumwona mtoto wake akiomba mkate barabarani. Lakini anasema hata kuwasomesha watoto wako, lakini kazi wapate, hata kama atakuwa anashika namba moja, namba mbili, anasema pesa watazuiwa, lakini mimi kwa neno la leo, wewe mtoto wako ataongoza. Yaani wale wengine wote watawasindikiza. Amen. Watoto wanaoingia form 4 mwakani, msikie. Natangaza saa hii, hawa watoto watakuja kuwa na jina Tanzania. Nasema hivi, watoto wanaingia form 4 mwakani na form 6 mwakani. Hicho kizazi cha madarasa mawili hapa, kuna viongozi wakubwa Tanzania. Wanatokea viongozi ambao kwenye hili taifa tutakuwa na makina Action wengi, tutakuwa na wakuu wa mikoa wengi wa hiyo darasa, tutakuwa na wabunge wengi wa hiyo darasa, tutakuwa na wakuu wa wilaya wengi wa hiyo darasa, tutakuwa na maafisa wengi wanaotokana na madarasa mawili, form 4 na form 6. Natabiri mambo katika jina la Yesu. Huu ni mwaka wa maskini kutoka. Ni mwaka wa mpinzani wako kukaa chini. Alafu anaonekana hana kitu anyanyuke katika jina la Yesu Kristo. Mimi nikizungumza ni sheria inasema ya kwamba waliokuwepo na wewe kwenye hiyo baraka wakapiga zile baraka zako na kutamka mwakani unaenda kutawala na kizazi chako kitakatwa, na ufalme wako utapata jina. Ni kitu gani inatokea? Sikiliza, mimi sitaki sana kufundisha madhabahu leo. Najazia vitu kwenye gunia. Nikimaliza nashona utabaki ukining'aa mwenzako. Nimwambia mtumishi mmoja jana, nikamwambia sikiliza mtumishi, hautaishi kwa sadaka. Mungu ameandaa mashamba ya ushindi. Yule mtumishi akasema, mtumishi unasemaje? Nikamwambia sikiliza mtumishi, huna gari lakini nakutamkia mwakani utembee kwa mguu. Wakati namtamkia saa ile ile akapigiwa simu ya juzi jioni, akapewa kiskudo. Sasa kama amepewa skudo, na mimi nakutamkia maana ni mtoto wangu, na kusemesha katika jina la Yesu. Lazima, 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 lazima mwaka ujao lazima ukae na wakuu. Hebu kila mtu aseme haiwezekani. Mwaka 2024.
Kalvari, iyo Kalvari.
Hiyo ni makanzo. Kama umeamua tarehe ya leo, ikifika Jumapili kama leo, tunaagana tunasema kwaherini, kwaherini, kwaherini. Ninaingia kwenye maskini. Ninaenda kubadilisha
Kwa viwango vingine nataka nikuabudu chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu kwa viwango vingine nataka nikuabudu chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu.
Pale nyumbani kwako nione ghorofa. Pale nyumbani kwako nione magari. Pale nyumbani kwako nione wasomi. Pale nyumbani kwako nione wafanyabiashara. Pale nyumbani kwako nione heshima inaletwa nyumbani kwako. Nione heshima inaketi nyumbani. Nione heshima inasimama pale. Hebu tikisa mabega, tikisa mabega, tikisa mabega. Lazima uringe mbele ya maadui zako. Lazima uringe mbele za watesi wako. Mwaka 2024 ni mwaka wa maskini kutangazwa. Ninatangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Ni mwaka wa kisasi, ni mwaka wa kisasi. Ni mwaka wa Bwana kukulipia kisasi. Kama vile Isaya 61 anaposema ni mwaka wa Bwana kukulipia kisasi, ni mwaka wa Bwana kupigana na maadui zako, ni mwaka wa Bwana kushambulia na nao, ni mwaka wa Bwana wenye kibali chake. Natangaza mwaka wa Bwana wenye kibali. Mwaka wa Bwana, mwaka wa Bwana, mwaka wa Bwana, mwaka wa Bwana, mwaka wa Bwana. Lazima nikuone, nikuone. Hebu fanya kama vile unapanda ndege. Hebu paa, hebu paa, hebu paa. Wakwenda China naende China, wakwenda Dubai naende Dubai, wakwenda ng'ambo naende ng'ambo, wakitangaza Afrika Mashariki na uende. Haleluya! Nipatie vigelegele kwa ajili ya Yesu pale. Ya kwamba Bwana anakupeleka kiwango.
Lazima uende viwango hivyo. Toka hapa chini. Hebu mwambie jirani yako, achana na akili finyu. Mwambie treni.
Toka hapo chini kwenye jiwe, wewe sio mfupi. Mungu ameweka akili ndefu ndani yako. Pale wengine wanapoishia, wewe ukifika pale hapo wanapoishia, hapo ndio mimi naanzia, naenda mbele. Nimepiga vigelegele kwa sababu najua kuna kitu Mungu ananiambia, kuna kitu Mungu ananiambia, kuna kitu Mungu ananiambia. Nilianza ile nyumba kabla sijaimaliza, vita vikainuka. Nilianza biashara kabla sijaianza, vita vikainuka. Oh, pale maadui zangu walikoishia, Mungu ameniambia hivi, walikoishia ndio hapo.
Angalia, nasema ananifuata. Ghafla natolewa kwenye kiti cha watoto, ghafla naambiwa tena. Unafikiri mchezo ya Biblia? Unafikiri ni mchezo ya Biblia? Iwe na kiwango chake, ina kiwango chake, iwe na kiwango chake hiyo. Mpaka ufike pale lazima utolewe kwenye kiti cha watoto. Unatoka chini, unakamata kapeti nyekundu, unaifuata, unaifuata, unaifuata. Oh, hebu kama unanielewa nifanyie namna hii. Unifanyie namna hii. Wanifanyie namna hii. Ninakuona ni wewe. Ninakuona ni wewe. Ninaona ni wewe hapo. Ni wewe unapandishwa, unapandishwa, unapandishwa. Piga kelele, sema na iwe. Na iwe. Sema na iwe. Toka kwenye sadaka ya shilingi 1000 ingia 10,000. Kwa viwango vya juu. Haleluya. Ngoja nikupe hii sadaka kidogo, chukua hii sadaka ikusaidie. Shika, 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 kaa chini. Piga Bwana makofi na vigelegele. Yaani hiyo hali nilionayo huwezi kuiona mwaka mwingine. Naiona nikielekea na mwaka 2024. Naiona mwaka mpya, mwaka mpya wenye raha tupu. Kuna mtu mmoja na mwaka mpya kimoyomoyo, namwambia Bwana niko hapa. Sema napokea katika jina la Yesu. Haleluya. Lazima kidogo. Na kuhamisha kwenye nyumba ya msiba na kuleta kwenye nyumba ya sherehe, na kutoa kwenye kambi ya mabubu na kuleta kwenye kambi ya mipango, na kutoa kwenye kambi ya wakoma na kuleta katikati ya kambi ya wapokeaji, na kutoa kwenye kambi ya njaa na kuleta kwenye kambi ya lishe, na kutoa kwenye kambi ya magonjwa na kuleta kwenye kambi ya afya katika jina la Yesu. Maana ni Mungu. Hebu kila mtu aseme napokea. Ndipo Abimeleki akakwenda Thebesi, akapanga kinyume cha Thebesi na kutoa. Hebu sema alipogundua kinyume chake. Sema alichukua mji. Unasikia tuseme? Nasema hivi. Yaani wakati napigana naye kabla hajajua njia yangu, mimi namshinda. Akatafuta ni nani anayenisapoti. Yule anayenisapoti